Klabu gani inayomhitaji Feitoto?
Hana timu.
Ijitokeze hadharani kwamba sisi tunamtaka Feitoto.
Yeye ndo anayejua, hana timu.
Huwezi ukasema unavunja mkataba unaenda kusikojulikana.
Yeye ndo anayejua, hana timu kwa sababu timu haijawekwa wazi.
Huo utaratibu wa usajili kama huo haupo. Unaona?
Yeye ataamua.
Klabu inamhitaji ije Yanga ijieleze wazi kwamba mimi sisi tunamtaka Feitoto.
Haijawekwa wazi.
Huwezi kuvunja mkataba ujulikane unaenda wapi.
Anaenda Livingstone.
Hakuna hicho kipengele katika masuala ya mikataba.
Sasa nyinyi simwache tu achague mwenyewe ataenda wapi.
Unazungumziaje hili swala bro?
Swala la
La kuvunja mkataba bila kuwa na timu lakini kisheria. Sasa wewe unazungumza kisheria kwamba lazima niwe na timu ya kwenda.
lakini yani ukiangalia hakuna mchezaji anaweza akavunja mkataba bila kuwa na timu nyuma yake ambayo
Namtia jeuri.
imemshawishi au ameshaanza makubaliano nayo, sababu yule kazi yake ni mpira.
Vipi? Timu gani?
Sasa wewe unavunja mkataba alafu ukakae nyumbani au?
Mbona mtaki kuisema? Kama Simba muiseme Simba sasa.
Cristiano Ronaldo amevunja mkataba Manchester United wakati bado hana timu.
Sasa issue ya Cristiano Ronaldo
Tayari. Ronaldo ashapata timu yake hii hapa.
Sasa sikashasajiliwa.
na Feisal Salum ni vitu viwili tofauti.
Alivunja mkataba kabla hajaipata hiyo timu.
Mbona Manchester wamemruhusu?
Timu ya Ronaldo hii hapa.
Kipindi
Alivunja mkataba kabla hajaipata timu, ndio swali langu. Concept
Alivunja mkataba kabla hajapata timu.
lakini Cristiano Ronaldo hakuvunja mkataba baada ya matamshi yake yale aliyokuwa anahojiwa ya kuiponda timu yake ya Manchester United, kuisiliba.
Ronaldo amevunjiwa yeye.
Waliochukua uamuzi wa kuvunja mkataba ni Manchester United.
Mkataba nani mwenyewe si wamemchukua huru baada ya kuvunjiwa mkataba.
Kwa hiyo hiyo tuiweke sawa. Cristiano Ronaldo hakuvunja mkataba, ni Manchester United ndio imevunja mkataba wa Manchester na Cristiano Ronaldo.
Eti mkataba gani? Wamemwonea bwana, mbona hataki kusema ukweli?
Kwa hiyo ukija kwa ulinganifu wa issue ya Feisal hapa ni vitu vile tofauti.
Wale wamemwonea, wala hawataki tu aonekane mbaya basi.
Kwa Feitoto mkataba anauvunja yeye, lakini huwezi kuvunja mkataba.
Anauvunja yeye. Kwa hiyo wangeuvunja Yanga ingekuwaje? Hebu ngoja nirudi hapa. Sasa anaivunja Feisal imekuwa ngumu.
Yanga napo pia hawapasi kuvunja mkataba bila makubaliano ya pande zote. Kwa maana yake ni nini? Lazima pande zote mbili zirizie, zikubaliane kwa maslahi ya pande zote mbili, tunavunja mkataba. Lakini huwezi kusema kwamba mimi tu leo naamka sina furaha timu fulani nivunje mkataba. Huo sio mpira, hiyo sio sheria au sio makubaliano. Mnapokubaliana kama ambavyo mnavyoanza makubaliano pande zote mbili, hivyo hivyo anapaswa kuisha kwa pande zote mbili kwa kukubaliana.